Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo tumepata neema ya kujifunza na leo tunaenda kuangalia ndoto umejipaka mavi au ndoto umekanyaga mavi au ndoto umekanyaga mavi ina maana gani kiroho na kibiblia? Ina maana gani? Maandiko yanasema nami nitawapaka mavi kwenye kitabu cha Ezekiel. Mungu mwenyewe anasema sasa nyie wote ambao mmeniasi, mmeiona utukufu, mmeuasi, lakini nyote nitawafanyia hivi. Lakini pia tunaona kwenye kitabu kile cha Wafalme kwamba mavi ya njiwa yalianza kuuzwa nusu shekeli. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba kwenye system ya maisha ya mwanadamu tunaanza kuona vitu tofauti tofauti. Sasa unapoona mavi ndotoni ina maana gani na kujipaka ina maana gani? Mavi ni ishara ya dhambi. Mavi ni ishara ya uchafu. Mavi ni ishara ya kukataliwa. Mavi ni ishara ya kukosa kibali. Mavi ni ishara ya kuonekana wa ajabu. Mavi ni kukosa mwelekeo. Mavi ni kuonekana wewe haufai. Ndio maana mtu anapokupaka mavi, huwezi ukapita mbele za watu, huwezi ukakubalika, watu watakukimbia kwa sababu utakuwa unatoa harufu mbaya. Kwa mavi ni ishara ya harufu mbaya isiyo na utukufu, isiyo na baraka, wala isiyo na mafanikio ya kimungu. Sasa ukiona unapakwa, uliona unapakwa na nani? Ni mtu wako wa karibu? Je, ulipakwa, ulijipaka mwenyewe? Ni nini kiliendelea? Kama ulipakwa na mtu, ina maana kuna watu wako wa karibu ambao wanahusika katika kukuchafua, kukupotezea kibali na kukufanya wewe na mwenye dhambi. Labda wanakushauri vibaya, labda wanakuelekeza vibaya, labda umeweka watu karibu ambao si sahihi, ambao watakusema vibaya, watakutangaza vibaya, watakukosesha baraka. Lakini ukijiona wewe mwenyewe unajipaka, ina maana kupitia matendo yako mwenyewe kuna mambo yasiyofaa upo unayafanya ambayo yataleta giza kwenye maisha yako. Sasa chunguza matendo yako, chunguza hali yako, chunguza maamuzi yako, chunguza njia zako, chunguza mapito yako, chunguza mambo unayoyafanya. Lakini ukiona umatembea mara ghafla ukayakanyaga, ina maana kwenye safari yako ya maisha umejikwaa kwa kuingia kwenye matatizo, umejikwaa kwa kuingia kwenye aibu. Kuna vitu umeingia umevikanyaga bila kujua, kuna mambo umeyafanya bila kujua, lakini yatakuharibia, yatakuumiza. Kwa sababu unapokanyaga na ulikuwa haujajua, ina maana ni kukosa umakini, kukosa kuchunguza, kukosa kufanya maamuzi kabla ya kutenda, lakini pia kujikuta wewe mwenyewe kwa sababu ya kukosa umakini unapoteza utukufu, unapoteza baraka, unapoteza mafanikio. Sasa ukiona mavi umejipaka kwenye nguo yako nyeupe, ina maana ni ishara ya dhambi kutoka kwenye usafi na kuingia kwenye uchafu. Kwa hiyo inategemea ni nini. Sasa kama una ndoto au una maono au una chochote kile ambacho hujakielewa na Mungu anahitaji ukifahamu ili uweze kutembea katika utukufu wake, basi usiache kucomment, usiache kulike, usiache kututaarifu, lakini pia usiache kututumia message, iwe ni WhatsApp au kawaida, na Mungu akitupa neema ili tuweze kutafsiri ndoto yako kwa jina la Yesu. Yesu akulinde na kukubariki in Jesus name. Amen. Shalom.